Wale ambaye tutaonana kwa wiki yote kutoka tuko huko Meru, na wapenda sana. Bwana asifiwe. Leo ni siku nyingine ambayo Bwana ametupa ili tuwe mahali hapa, ili tuweze kusikia sauti ya Bwana na tusikie vile Mungu anasema jioni ya leo. Ni upendo ambaye Bwana ametupendelea, akaonelea ni vyema tusikie neno lake. Kuna watu wengi sana wangependa kusikia, lakini wamekamatwa na dunia na mambo mengi, wako na shughuli nyingi za dunia. Lakini sisi Mungu ambaye ametubariki tunafaa kushukuru. Unajua blessing inaanzanga the time umeanza kujua God. The time tu ulianza kujua God na kuingia katika nyumba la Mungu, hapo ndio ulianza safari ya blessing. Unaweza kuwa uko sawa katika mambo haya mengine ya dunia. Unaweza kuwa uko sawa, maybe kuna something inakusumbua. Lakini unajua Biblia inasema na wale wanajivuna wajivune kwa sababu wananijua mimi. Kwa sababu wanajua mimi vile nilivyo. So even the time unaona mambo ni wazito, maybe kuna mahali nalia, nasikia katika moyo nimevunjika moyo, nimekuwa mtu mzito katika mambo haya ya dunia. But ya muhimu ni kuelewa God na kujua uko katika safari ya Bwana. Hallelujah. So hiyo ni kitu ya muhimu sana, ni kitu ya kujivunia na kitu ya kufurahia. Tuko katika ile safari yetu ya kujifunza the book, kitabu za Wagalatia sura ya pili. Leo tutaanzia verse 6. Bado tu tunajifunza wisdom au kujua Kristo, si tu wisdom of this world, ama not kama hapa chapter 2 inasema not philosophy but Christ. Si philosophy thinking ni masomo ya dunia hii ama mafunzo ya kiwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Not that but Christ, not philosophy but Jesus Christ, because Jesus Christ ndiye ana fulfill everything. He is the fulfiller of everything katika this dunia, this world. Bwana Yesu asifiwe. So verse, karibu sana Sister Joyce, nashukuru sana kwa kukuona. Hallelujah. So verse 6 anasema sasa wale waliompokea Kristo watembee naye. Wacha tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru sana kwa neema hii ambayo umetukirimia jioni ya leo. Asante Bwana kwa kutupatanisha mahali hapa mara tena, sisi wateule na wanaume hawa Mungu na wanawake naombea. Na mimi Bwana kanisaidie ninapoenda kusoma hili neno, na ukabariki watu wako waweze kusikia na kuelewa, na ni katika jina la Yesu Kristo tuseme amen. Katika verse 6 inasema, not Galatians, Colossians, Wakolosai sura ni ya pili, Wakolosai sura ya pili verse 6 inasema hivi. Inasema, as you therefore have received Christ Jesus the Lord, so walk in him. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ni hapo tu verse 6, tutaenda moja moja then ni kwa sababu ya time. Anasema, as you therefore have received Christ Jesus the Lord, so walk in him. Wale mliyempokea, kama vile hivi ndivyo Paul alikuwa anaambia the church ya Wakolosai, kama vile mlivyompokea Kristo, mlivyomsikia. Because kupokea Kristo ni kuamini. They believed Jesus Christ na wakawa na church. Sasa this church alikuwa anaiambia mlimpokea Christ Jesus ambaye ndiye Bwana wetu. He is our Lord. Now, so walk in him, mtembee naye, mtembee kama vile alivyo. Lazima the time unatembea na Kristo, lazima tumuone ndani yako. We must see Jesus inside you.
even that vile unaongea, hata vile unanena, lazima tuone Kristo. Hiyo ndio kutembea naye. Siwezi kuwa nasema natembea na Kristo today hivi, then kesho niko mtu mwingine. Hapana. Kama una walk hivi, church niliambiwa mlimpokea. Yes, tulimpokea. Now lazima utembee na yeye. Huwezi tembea sasa kwa mambo mengine ya dunia na vitu zingine. Haleluya. Huwezi kuwa leo na kuna different ya kutembea na Kristo na kutembea na dini. Hizo ni vitu mbili tofauti. Kuna different ya kuwa na Yesu umeokoka na kuwa mfuasi wa dini. Unaweza kuwa mfuasi wa dini fulani, lakini uwe wewe si mfuasi wa Kristo. Na watu wengi wanatembea na dini yetu na wa dini yetu ile ambayo tunafuata kama Rapture Glory Church. Ama dini ni nyingi ziko katika dunia. Na hiyo ndio tofauti ya watu wale wameokoka na wale wanafuata dini. Religion sio Kristo. Haleluya. Religion sio Yesu. Hiyo ni dini, ni watu fulani, ni kundi fulani la watu wanafuata tabia za dini zao, tabia za watu wao ambaye wale walikuwa wanakaa hivi. But kuna wokovu ambao ndio Kristo, ni kutembea ndani ya Kristo. Haleluya. Unaweza kuwa unafuata dini, na hata mimi nilifuata dini miaka zaidi ya 30 something. Kwa sababu kutoka niokoke niliambiwa hii ndio dini yetu ya babu ya familia, na nikatembea na hizo dini nikifuata hizo hiyo mambo ya dini. Nikifanya mambo hivi. Ni dini tu. Ukitaka kujua kuna dini ile kufanya mambo ni kawaida. Haleluya. Yaani dini yetu inafanyanga. Hatuwezi sema sasa hatuwezi kuja hapa. Si wale watu wanafuata Kristo wanaongozwa na Roho. Ndio maana tunaweza change hivi leo, tunaweza anza na kuimba ama kuomba, tunaweza anza na vitu zingine, tunaweza kuja tuanze tuseme hata today tuko na worship moja ama ibada moja Sunday. Na haina shida. Lakini dini ikiingia kwa dini, ile vitu wanafanyanga kwa dini lazima wafanye. Tunaweza sema hata Sunday sasa sisi tumechange. Hatutakuwa na service mbili, tukuwa na one. Na haina shida na tunaridhika zote. Lakini dini ukipita something ile mnafanyanga, wanakuwa offended. Wakristo wanavunjika moyo. Kama leo tunakulanga, tuseme leo huyu mtu tunakulanga meza ya Bwana na leo tumekuja tukuli, wanakuwa offended because hiyo ndio dini. Kristo ndio Paul anawaambia sasa nyinyi mtembee katika Kristo. Then verse 7 anasema hivi, verse 7, rooted and built up in him and established in the faith, as you are being taught, abounding in it with thanksgiving. Kitu ya kwanza, rooted and built. Rooted ni kupandwa, eh? Upandwe ndani yake. Everything you do iwe imepandwa ndani ya Kristo. Hiyo ndio rooted. Pale katika mizizi na misingi yako, hata katika familia iko na Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Rooted then built ni kujengwa. Maisha yako yamejengwa ndani ya Kristo. Hata ukifanya business ama uwe na familia ama uwe na kila kitu, lazima iwe imekuwa built na Mungu na Yesu. Sisi hatufanyangi kama dunia, no. Ndio maana tunasema so sisi ile kitu yote tunafanya, hata wale tunaingia katika marriage na kufanya vitu zote, lazima hata vijana wakati mnaingia katika marriage lazima muweze kukua imepandwa ndani ya Kristo hiyo marriage. Haleluya. Ndio maana sisi sasa hata wale ambaye tunafanya tuseme kama wale tunafanya vitu business, lazima upandwe hiyo business yako iwe una trust Jesus Christ na kuwa established in faith. Established ni ile kuwa kukamilishwa, eh? Ni ukamilisho, uwe Perfect in Jesus Christ. Na watu wengi tutajua kama umepandwa na imani yako imekuwa dhabiti ndani ya Kristo the time unaingianga katika test. Kama ukiingia, sisi sasa tukiwa tunafurahia, hatuna shida na hatuna shida na Mungu. Watu wote wakiwa na furaha kwa Mungu. Wacha time ya test ifike. Wakati wa temptation na test, kwa sababu lazima ndio tutajua kama ulikuwa umepandwa ndani ya Kristo ama umejengwa kwenye hiyo mwamba. Because test itakuja. Hata sisi kama wachungaji inakujanga na tunalia sana. Na ndio unaonanga, unajua unaweza ona pastor kila siku amevaa tai na anakuja hapa adui na afanye kitu, unafikiria pastor apitiange mambo mazito? Hapana. Tunaweza kuwa tumegongwa michale mingi, but because tumejengwa na tuko rooted ndani ya Kristo, hatuwezi tukatingika. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo nakuombea upando ndani ya Kristo na ujengwe ndani ya Kristo, maisha yako yajengwe mahali pale. Kama nisikia sema amen. Chochote unakifanya kiwe kimejengwa ndani ya Bwana. Haleluya. Na pia tuwe tutembea kama vile tumefunzwa. Tuko vile tumefunzwa. Hii church ilikuwa imeenda kombo na mafunzo ya Kristo. Walifunzwa, lakini sasa baada ya siku kidogo wakaanza kupotoka. Ndio maana wanaandikiwa, wanaambiwa sasa muingie mahali pale. Then verse 8. Twende verse 8. Verse 8 inasema, beware let anyone cheat you through philosophy and the empty deceit according to the traditions of men, according to the basic principles of the world, and not according to Christ. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia, I think ni kama tunasomanga hii. Kama tunasomanga hii tunafaa kuwa Wakristo wazuri. Because number one, tunaambiwa beware, let anyone cheat you. Because tujiadhari. Hii ni kitu unaambiwa ujiadhari usije ukadanganywa. Na hii madanganyo inakuja katika, hebu niwekee na Kiswahili hiyo. Nikuonyesha something hapo. Ni very important. Hii ni key verse ambayo unafaa kuunderline. Ni very important. Anasema angalieni mtu asiwafanye mateka. Sikiza hapa. Kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Nisikize hapa makini, because hiyo hata tusipoenda mahali kwingi tumalizie hapo, itakuwa ya muhimu sana. Kitu ya kwanza anaambiwa tujiadhari tusije tukatekwa nyara. Hii kutekwa nyara na elimu hii, number one, unafanyiwa brainwash. Hallelujah. Na hii ndio hii unaweza kuwa na watu wengi katika church mingi. Number one, wanatumianga elimu ya kiwanadamu, wanateka watu, watu watakuwa wako katika umateka. Na niliambia watu wale tulikuwa na wao Thursday ile ingine, injili ya Kristo inafaa kukuweka huru. Si ukue wewe ni mtumwa either wa pastor ama mtumwa wa bishop fulani ama wa dini fulani. No. Elimu ya Kristo haifungangi watu katika mambo ya dunia hii. Inakuweka huru. Yaani ukisikia kitu yoyote inakufunga. Yaani mimi kwa mfano, ukiingia kwa church lazima mimi ufunge kitambaa, ufanye, kuna nguo fulani umevaa, kuna kitu fulani umefanya, wewe umekuwa mateka ndio uende kuomba. Yaani unaambiwa, unafundishwa vitu za kukutisha, ama kwa sababu umeingia in the church. Sasa kama hujainua madhabahu uko chini ya laana fulani. Hiyo ni madanganyo, utakuwa katika utumwa. Na kuna watu wengi sana wamefunzwa, wanaambiwa tuseme kwa mfano Pastor sijui akifanya lazima umpatie kitu, akifanya hii lazima umlipe. Unakuwa katika umateka fulani. Hiyo ni mafunzo mabaya. Kitu chochote kimekufunga katika elimu, hata wale unaonanga watu wale waliambiwa wafunge wakufe mpaka wakafua waende waone Mungu, ni elimu ya ujinga walifuata. Na elimu nyingi ziko katika dunia hii, katika makanisa ambazo zinafunga watu usiposoma Bible vizuri. Na hii ingine ni ya masomo ya kiwanadamu. Wanatumia, kuna today wanatumia, wanasema kuna new revelation ama revelation nyingine mpya imetokea, si ya Bible. Na wanaandika vitabu fulani mingi, wanakosa kutumia Bible. Hata ukienda katika church fulani inatumia another book ambayo si Bible, si Bible, wamepotea, utafungwa hapo. Dini yoyote ambayo utaona inatumia another Bible ambaye si hii Bible iko pale, itakufunga katika mambo fulani. Haleluya. Ndiyo hiyo Paul sasa anaambia the church, jihadharini na mafunzo anaita empty philosophy and empty deceit, ambayo empty ni mafunzo ambayo hayana msingi yoyote katika Bible. Haleluya. Na unaweza fungwa hivyo. Watu wengi wamefungwa sana na mambo kama yale. Wengi hata katika hiki sasa, na sana sana hii Bible inajirudia hii verse katika hata hiki kizazi zetu. Hata makanisa ya siku hizi. Mimi naweza kaa hapo nisikize Bible na nione watu wakifunzwa hata katika TV, nisikize nione watu hawa wamefungwa na mafunzo ambayo ni empty. Wewe, hebu nikuulize kitu moja. Si umeona watu katika mtandao wanaambiwa watoke nje wakule nyasi? Si umeona watu kama wale? Ama wengine wanaambiwa kunywa vitu kama mafuta, mafuta ya hii anointing oil, anaambiwa sasa ukunywe, na ingine ukienda asubuhi unjiwekee kwa karai uoe nayo, vitu kama zile. Hiyo ni empty, vitu bure, ni vitu ambazo hazina msingi wote katika Bible. Ni mafunzo mabaya ambayo huwa yanaletwa. Another thing, ile kitu kingine anasema according to the tradition of men. Kuna some traditions of men, na zile traditions of men ndiyo hata zile Pharisees walikuwa nazo. Hata Yesu aliwaambia nyinyi hamdhani yaliyo ya Mungu, mnadhani ya watu. Traditions of men, because Pharisees walifikiria ndio uingie katika church lazima uoshe mikono, uoshe miguu, ufanye vitu. Ni traditions of men. Na watu wengi wanatumia hizo traditions of men, wanakosa kutumia Bible. Hallelujah. Na hii ndio inatuambia traditions of men zimeingia hata in the Church of Christ. Watu wameingisha tradition za watu, wanakuambia kama unataka kubarikiwa utarudi tena kwa mababu, utolee kafara, ufanye vitu ndio uweze kubarikiwa. Wanaingiza tena, ndio wanakuambia sisi Kristo hajamaliza wokovu, kuna vitu zingine unafaa kufanya. Hizo ni traditions of men ambazo hazina maana kama uzaa okoka. Wewe hauna laana, wewe haujafungwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hizo zimeingia in the church. Wameacha Kristo ambaye ndiye the finisher katika imani, ndiye mwanzilishi na mkamilishaji katika imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nakuombea uondokee vitu kama zile. Kama unafuata the traditions of men, uondoke ufuate Kristo. Kama unasikia sema amen. Haleluya. Na traditions of men zinakujanga sana sana, wacha niwaambie mahali zinatokeanga. Unaona wakati unaolewa na ama wakati unaoa utapata traditions of men. Na time una either mtu wenu amekufa ama Mtu fulani amekufa. Usipochunga wewe ukiwa Mkristo utachanganya hizi vitu. Hallelujah. Vitu kama zile, ama at the time maybe hata mtoto amesaliwa mahali, utapata vitu kama zile traditions of men zinafuata. And according to the basic principles of the world. What is the basic principles of the world and not according to Christ? Number two, kitu the basic principles of the world, kitu ya ile ambaye iko juu zaidi na iko kiwango ya juu zaidi ni elimu. Education. Education number one ndio iko na nguvu sana kulingana na dunia ile tuko sasa. Na usipochunga elimu, the basic principles of this world ni ile the knowledge of men. Hallelujah. Ni ile hekima ya watu. Hiyo hekima ya watu ni nini? Ni masomo. Watu wanakuona ni duni sana kama hujasoma, hata pastor kama hajasoma afike kiwango fulani na nini na nini, afai. Ndio utaanza kusikia sasa watu wengi tunatafuta these basic principles of the world. The principle number one ile iko katika dunia today ni education. Tunatafuta masomo ya dunia zaidi, tumekosa kutafuta masomo ya Mungu. Na utapata watu wengi hawajali kuhusu watoto wao saa hii elimu ya Mungu, wanafuata sana hii ya masomo ya dunia hii, ndio wameweka namba. Na watu wengi ukitaka kujua, watu wengi hata Sunday school ya watoto wao hawaonei maana. Hata wale walimu wanafundisha Sunday school hawaoni kama ni watu wa muhimu sana katika masomo ya watoto wao. Wanataka yule mwalimu ambaye ni wa shule wanamchukua kiwango ya juu sana, lakini heshima ya mwalimu wa Sunday school ambaye anafundisha mtoto Mungu hawamuonei maana. Hata wengine wanamdharau na kumtukana na kuona hana maana. Hata pastor wanadharau vitu kama, na wanadharau hii principle hii imefanya church idharauliwe. Ndio watu wengi wameifuata today, na hii ndio waliingisha katika church hii time hii church wa Kolosai waliingiza hii katika hii church. Ndio Paul anawaandikia hii barua because wametoa mambo ya Mungu in the church, wameweka hizi vitu katika kanisa. Unajua kanisa hata sasa hii iko na mambo ya protocol nyingi hapo sana na vitu mingi. Tumetoa sasa ile kitu tulikuwa tunasema brethren. Tumeondoka, tumeenda katika zile viwango za dunia hii. Huyu ni kiwango fulani, huyu ni kiwango fulani, huyu ni yes, kuna hizo viwango ziko, but si zote brethren. Ukisoma Bible vizuri utakuja kuona. Hallelujah. Sisi ni brethren. Ni ndugu na yule mwingine. Na hufai kudharau mtu fulani. Hufai. Unaona wakati tutaanza kuweka viwango in the church, tumeanza kutoka. Kanisa la Mungu ni moja, na kanisa la Mungu liko na taratibu zake za undugu na ndanda. Tunapendana. Na ndio maana wakati tunaendelea kusoma hii Bible inasemanga si Myunani wala Myahudi, si Gentiles wala huyu mwingine, si mke, si wanawake ama wanaume, zote before God we are equal. But ile principle ya hii dunia inatuweka sasa, tunaanza kuweka. Kuna mahali moja nilienda nikasikia watu wakifuata hizo protocol sana. We, nilistuka. Kuna conference tulikuwa mpaka unasikia vile, yes, tunasipea heshima wale ambao wanastahili, lakini principles of this world see according to Christ, si kwa ajili ya Kristo, because the church imeondoka na sisi tunafaa kuwa na wisdom. Tusidharau watu, lakini tuelewe hii. Watu wote si same. Yes, kuna wale wamebarikiwa tofauti, lakini hata yule amebarikiwa zaidi anafuata yeye kujua kama mimi nimepewa kiwango iko juu ya kuwa mchungaji, lazima niheshimu wale wako chini yangu. Hiyo ndio ni unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio inafanya tuweke ndio inafanya hii principle of this one tunaweka mpaka ile fee ya kwenda kuona mchungaji katika ofisi, kwa sababu vitu zile ziko pale. Wakati tunataka kwenda kumuona tunaweka Hiyo appointment inawekwa maybe 5,000 or 2,000. Yaani huwezi, because huyu sasa si wa Mungu. Huyu amefuata principles of this world. Because wakati unaenda kuona tofauti ya kanisa na ofisi ya serikali, ya serikali lazima uweke appointment. Ya church hakuna fee ya appointment. Lakini tukifuata principle of this world, tutaweka hiyo. Tunaweka hiyo. Tumeingiza kidogo. Maybe watu wanaweza sema huyu anaongea hivyo because hajafika hiyo watu wengi. Hapana. Hata kama umefika watu wengi, yes, ni sawa. Ufai basi kuweka hiyo fee. Kwa sababu uko na watu wengi, yes, unaweza kuwa na watu waende uone huyu, uende uone huyu, hiyo. Lakini tukifuata principles of this world, tunaweka appointment fee. Na Ngonde alisema mumepewa bure, peaneni bure. Hiyo ndio Kristo. Ya mwisho anasema for in him, in him who? Jesus Christ. Yani for in him dwelling all fullness of Godhead bodily. Sikiza hapa, ndani yake. Hebu niweke na Kiswahili. Sasa hii vitu zote Wakristo wanafaa kujua kwa Kristo ndiye anatimiza vitu zote. Mila zenu, wabunduo wote umetimishwa ndani ya Kristo. Haleluya. Hakuna kitu kingine, maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Haleluya. Yaani utimilifu wote wa Bwana uko ndani ya Kristo. Kama ni blessing unataka, ipo ndani ya Kristo. Kama ni kuabudu unataka, kuko ndani ya Kristo. Kama ni kuinuliwa unataka, ipo ndani ya Kristo. Kama nisikia sema amen. Haleluya. Yaani ndani ya Kristo kuko na utimilifu wote. Wale ambao wanaamini Kristo uko hapo. Si kuinua madhabahu tena, si kutoa kupewa mafuta tena, si chumvi tena, si maji tena, si wabunduo mwingine. Upo ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hatutoi kafara tena, hatutoi vitu tena, haturudii mababu zetu tena. Tuko ndani ya Kristo. Kama nisikia sema amen. Kama nisikia neno la Bwana sema amen. Tuko ndani, yeye ndiye the God entered kulingana na mwili. Haleluya. Yeye ndiye ametimiza wabunduo wote. Haleluya. Hata kama tuna fast ndani ya Kristo, tukielewa who is Jesus. Haleluya. Yalisema yote yamekwisha pale msalabani. Zina laana tena, zina vitu tena ambazo zinanifuata. Kama nisikia sema hakuna kitu kitakufuata tena. Hiyo yote tunatimiza, hiyo yote tunaangamiza ndani ya Kristo, na jina lake liko kuu sana kushinda vitu zote. Unajua ukisoma Philippians, I think ni chapter 2, mahali Biblia inasema kuna na Yesu liko na nguvu katika mbingu, mambo matatu katika dunia tatu. Hakuna jina lingine. Number 1 anasemanga hili jina liko na nguvu mbinguni na liko na nguvu duniani na chini ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Hata mahali mapepo yako, hili jina la Kristo liko na nguvu. Hata mapepo iwezi kutuangamiza. Kama nisikia sema amen. Hata heaven, hili jina liko na uwezo. Even angels wanainamia hili jina. Hata dunia tunakaa, hili jina liko na uwezo. Yeye ndiye mtumilifu wa God the Father. Kama nisikia sema amen. Kwa hivyo mbingu zote, hili jina pekee liko na uwezo. Ndio maana Paulo anawaambia hakuna mwingine ambaye aliye na uwezo wa kubadilisha maisha ya wanadamu. Hakuna mwingine kwa hakika aliye na uwezo wa kubadilisha maisha yako, aliye na uwezo wa kubadilisha nyumba lako, aliye na uwezo wa kubadilisha taifa ni Yesu Kristo peke yake. Kama nisikia sema amen. Ndio maana tunamwamini yeye peke yake. Ili underline hiyo. Anasema and you are complete. Hallelujah. In him we are complete.
In him. Hatuna kitu ambazo kimebaki ndani yake. Hallelujah. We are complete in Christ Jesus. Bwana Yesu asifiwe. You are complete. So hakuna kitu ingine. So ile mafundisho inakuja kukuambia wewe kwa sababu wewe ni mwanamke haufai kufanya, wewe ni mwanaume, wewe ni kijana. No. Uliamini Kristo, you are complete. Ile ingine nakwambia lazima ulipe something, you are complete in him. Ati wewe si Myahudi, hawezi okoka. Unajua kuna injili inasema Yesu ni mzungu, sijui nini nasema. Hiyo sio injili. Hiyo ni mafundisho ya kiwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. In Jesus Christ we are complete. You are complete now. You are complete now. Your family is complete now. You are, hey, Bwana Yesu asifiwe. You are complete in Christ Jesus. We are complete. Sisi hatuhitaji kufanya kitu kingine. I am complete. Mimi ni complete ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu imebaki, hakuna kitu imeachwa. Mimi na kitu kikiwa complete hakihitaji tena kuongezwa vitu ama kupungukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sijakupungukiwa katika maisha, sijakupungukiwa katika hekima, sijakupungukiwa katika knowledge. Chochote ambaye ninahitaji sijapungukiwa, niko complete. Uko complete. Utainuliwa sasa. Kama nisikia sema hallelujah. You are complete. So wacha kukaa ukilialia, oh, nililaaniwa na babu, oh, mama yangu alifanya hiyo. Hakuna kwa wale wanaamini Kristo, hiyo hakuna kwa wale wanaamini Bwana. Sisi tunaamini Kristo, hatuhitaji kitu kingine. Hallelujah. Then anasema, and you are complete in him who is the end of the principalities and powers. Bwana Yesu asifiwe. Jesus is the end of all principalities and all powers. Hata powers za mababu, yeye ndiye ako na uwezo. Hata principalities and powers, hata demons ako juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hakuna principalities ambayo inaweza kuniangamiza. Hata nikitembea katika barabara, hata nikitembea katika city, hata nikiwa katika mahali nimezaliwa, hata principalities za babu zetu haziwezi zikaniangamisha. Hallelujah. Unajua kuna injili, kuna watu wanataja Mungu wametokea huku kwetu Mount Kenya. Na mimi niko against hao watu. Wanasema kuna ngomi za mababu ambaye wanasema hizo ngomi zao na hizo maprincipalities zao lazima zimwagiwe pombe, zimwagiwe vitu, zitolewe nini. Hallelujah. Hawajaelewa yule ambaye ni kichwa wa hizi principalities ni Yesu Kristo. Yule ambaye kuna uwezo wa hizi principalities and these powers na hizi ngome ni Yesu Kristo. Kama nikisema yeye ndiye kichwa ya mila zote, yeye ndiye kichwa ya vitu zote, ziwe mbinguni, ziwe duniani ama chini ya dunia, yeye ndiye mwenye uwezo wote. Kama nisikia sema amen. Hakuna power ingine inaweza kujitokeleza, hata power za kichawi, hata power za dunia, hata wenye nguvu na uwezo. Yesu ndiye aliye na uwezo la nguvu zote, yeye ndiye kichwa ya everything. Hata power za masomo haziwezi zikashinda Kristo, hata power za kiserikali haziwezi zikashinda Kristo. Kama nisikia sema amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hakuna mtu ambaye alikuwa na uweza kama wale wengine, kama kina Nebukadneza, haleluya, ama mtu kama Herod. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Herod alikuwa anajiita Mungu, na siku moja akaongea mpaka watu wakasema ameongea kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwenye uweza akampiga akatoka vigunyo. Haleluya. Huyo ndiye mwenye uwezo wote, huyo ndiye mwenye nguvu zote, huyo ndiye anabadilisha kila kitu. Haleluya. Kama nikisema hakuna power itakuangamisha, hakuna vitu zitakuangamisha, hata vikao za kishetani, hata vikao za kiilluminati, hata Vikao za watu wabaya hazina uwezo juu ya Kristo, hazina uwezo juu ya Kristo. Hivyo ndivyo ninatangazia hili kanisa, this year itapanduka because of Christ Jesus. If you want me, say amen. Sema hallelujah. Sema ninatangazia neema katika nyumba lako, katika maisha yako, katika familia yako, katika ujana wako, katika uzee wako. Wewe unainuliwa. Yule aliye juu ya kanisa ni Kristo, ndiye kichwa ya kanisa. Kristo ndiye kichwa ya kanisa. Kristo ndiye kichwa ya familia. Kristo ndiye kichwa ya kila kitu. Hilo ndilo pekee jina lililo na uwezo, likitajwa mapepo inainama, mapepo inaanguka, vitu vibaya zinaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Ako na uweza, yeye ndiye kichwa ya church. So mimi sihitaji vitu zingine, mimi nahitaji hiyo kichwa ndio niweze kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umebarikiwa, kama umebarikiwa, simama na miguu yako, waambie Bwana wastahili sifa. You are worthy to be praised. Only Jesus Christ aliye na uwezo. He is the power. Yeye ndiye mwenye nguvu na uwezo. Angamiza all principalities, angamiza vitu vyote vibaya.